Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tumekutana kwa taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na MWIJAKU DC. MWIJAKU, kitendo cha mume wake na ZAMARADI Mketema kumnunulia gari aina ya Range kimemuuma sana. Kimemuuma sana kwa sababu MWIJAKU ni miongoni mwa watu ambao huwa wanadaiwa kuwa wanalelewa. Mwenye pesa ni mwanamke, ndio maana hata lile gari anaoendesha MWIJAKU amepewa na mwanamke. Kwa hiyo kila kitu wanakwambia mwanamke ana pesa nyingi kuliko MWIJAKU. Kwa hiyo MWIJAKU yeye anapewa huduma na mke wake. Sasa hiki kitu kimemkera sana MWIJAKU na kusema kwamba mbona wanaume wenzangu wanawanunulia zawadi wake zao, mimi nafeli wapi? Kwa kile kitu kimemuuma kama mwanaume, ndio maana anafikia mpaka hatua anasema kwamba sasa inabidi na mimi nibadilike, nitoke kwenye ile zama za kumtegemea mke wangu na mimi nipambane kuweza kumletea zawadi. Kwa hiyo MWIJAKU, kama umeweza kutambua hilo, basi naona sasa hivi unaweza kufanya kitu, kwa sababu mara nyingi MWIJAKU akihojiwa kuhusiana na mambo ya pesa, sasa kwamba mke wangu ana pesa sana, mke wangu ana pesa sana, mke wangu ana hela, mke wangu ana nini, kwa nini usiwe na hela wewe? Sasa leo kidogo baada ya kumuona ZAMARADI kapewa zawadi ya Range na mume wake, MWIJAKU amesikitika sana, akachukua zile videos za ZAMARADI Mketema akiwa na picha, akapost kwenye page yake na akaandika ujumbe ambao unaonyesha kabisa jamaa kama kaumia fulani hivi, yani mimi ni mwanaume lakini kama vile sio mwanaume, yani mimi mwanaume lakini sio mwanaume, nikiwa mwanaume sio mwanaume, yani kama mandonga tu, yani kama mandonga tu, ngumi peleso peleso. Sasa MWIJAKU amekuja akasema kwamba ameposti ujumbe na kusema kwamba wenzetu wanalea, sisi tunalelewa, kwani mie nakwama wapi jamani? Kwani mie nakwama wapi jamani? Akamwambia Shabani, hebu njoo hapa tuambizane kidogo, mimi nafeli wapi kununua vitu kama hivi kwa ajili ya mke wangu? Kwa hiyo MWIJAKU amejishtukia kabisa, asema da, yani mimi nalelewa wakati wengine wanalea, mimi nafeli wapi? Nakwama wapi? Kipi kinachonifanya mimi nisinunue na mimi mazawadi kumpelekea mke wangu? Hapo ndo anakuja sasa mwanamke anaanza kukuona kabisa kwamba da, anakuta kwenye post kama hizi unakuta mtu fulani kaitoa zawadi, mara Hamisa kanunua Range, mara ZAMARADI kanunua Range, mara fulani kanunua Range, alafu wewe kuna mwanaume wako yeye kazi yake ni story nyingi sana mtandaoni, ana msemaji wa watu, alafu hajawahi kukununulia zawadi kama kubwa kiasi hicho, hata IST tu, kwa sababu hata ile gari MWIJAKU anakwambia mke wangu amesema nataka nibadilishie gari. Yaani sio MWIJAKU ambadilishie mke wake gari, lakini MWIJAKU ndo anaomba kubadilishiwa gari kutoka kwa mke wake. Kwa mke wangu bana, unajua kidogo mambo yamekwama, sina hela, naomba nibadilishie gari hapa, nimechoka. Kwa hiyo mke wake ndo anapambana, anampatia pesa. Japokuwa hata kama anakuzidi uchumi unashauriwa, na wewe pia jitahidi basi one day jichange change hata pasipo kumwambia, ufanye surprise. Ashangae mwenyewe, sema ha, umetoa wapi pesa? Wamechukua gari imejibana hivi kwa muda wa mwaka mmoja na nusu, miaka miwili, nimefanikisha kununulia hapa kigari, chukua mke wangu kama zawadi. Baada ya MWIJAKU kusema hivyo kwamba wenzetu wanalea sisi tunalelewa, kuna watu wamekuja hapa wakaanza kumshambulia kwenye comments, wanasema kwamba MWIJAKU chief, sasa unamtaka Shabani wa nini tena? Wanasema kwamba MWIJAKU we, kwa domo lako utaendelea kulelewa milele. Puzi wewe, jiongeze, achana na kuongelea watu, acha kufuatia maisha ya watu, na wewe utakuwa na vya kwako. Unasema kwamba kwa kweli jitu zima ovyo MWIJAKU, unalelewa alafu unajifanya kuwa na mdomo sana, tumesha kuchoka kwanza ungejua. Sasa MWIJAKU we, endelea kupiga domo, siku utapakuliwa na Makonde atakutunuku kabajaji. Kama MWIJAKU, endelea kupiga domo, endelea kuongea sana, siku ikifika Konde Boy atakutunuku tu, usio na wasiwasi. Endelea kumwongea sana, ipo siku atakupa zawadi unaoitaka. Wasa kwamba we ubaki kuwa kibenteni tu MWIJAKU, utalelewaje na mwanamke? Kila kitu unamtegemea mwanamke, gari ya mwanamke, nyumba ya mwanamke, halafu wewe unajiita mwanaume na kusema wanaume wenzako. Sidhani kama kweli wewe ni mwanaume rijali. Wasa kwamba MWIJAKU wewe ni wahovyo sana. Wasema ila MWIJAKU nimecheka mno, eti tunalelewa. Kumbe unajijua kuwa ni miongoni mwa wanaume wahovyo ambao wanalelewa katika nchi hii. Yaani wewe ni bora tuwe na Shabani wa ZAMARADI kuliko wewe. Ungetuweka tu Tanzania.
Mwingine anasema kwamba tatizo lako unaongea sana bro, kaa kwa kutulia, atakununulia ndege kama sio mtumbwi. Huyo mwanamke wako. Jamani jamani. Kwa MWIJAKU hicho kitu kinamuuma, alafu tena bado watu wanamshambulia hapa, oh, mara ni aje, mara ni imeenda karudi, unalelewa, utafanya nini, huna la kuongea. Sasa MWIJAKU au oyo, huu ndio ukweli kaka, sio mchezo. Wewe pambana na wewe umletee zawadi hata KIST au Vitz mwanamke wako. Nasema hata mimi sielewi unapokwama aisee MWIJAKU, si shida ni nini? Nasema brother, hujawahi kosea brother kabisa. So kwamba kupitwa na jambo MWIJAKU, yani kila sehemu huko. Nasema kwamba kwenye bango kote huko kama vipi aishie kuweka status za WhatsApp, okay? Sasa MWIJAKU na wewe kuna mtu anakulea sio? Mwanamke wake, unajua ndo anagharamika kila kitu, anamnunulia gari. Na sasa amesema kwamba mchukue Angela mimi nitamgharamikia. Yaani MWIJAKU yuko proud kumsifia mke wake kwamba yeye anagharamikiwa na mke wake. Yuko proud sana. Anasema mke wangu amesema nimchukue Angela atamhudumia kila kitu, mke wangu akasema hivi na hivi. Yaani MWIJAKU anazipisha yeye, anapewa huduma na mkewe. Wanasema kwamba MWIJAKU acha upumbavu kwanza. Wanasema kwamba MWIJAKU wewe umemkalia HARMONIZE na Kajala Frida kooni kama umewazaa wewe, mbwa wewe, utakufa kifo kibaya sana. Ungewaacha kwanza watu wakaishi maisha yao na sio kuwafuatilia kila siku. Utafikiri wewe una hisa au unawafahamu kiundani zaidi. Kwa sababu umetaka mwenyewe kulelewa, unapenda umalio bwana, tuache sisi tuko busy na maisha yetu. Tatizo lako MWIJAKU unaongea sana bro, kaa kwa kutulia. Wanasema kwamba wewe ukiwekwa kwenye bango inatosha MWIJAKU, kwani shingapi na nini tena unataka kutoka kwa HARMONIZE? Sasa MWIJAKU muongea ukweli, kwa hiyo unajijua kwamba unalelewa. Pole sana, pole sana kaka, lakini ndo maisha yenyewe hayo, inabidi ukubali tu kwamba wewe ni wa kulelewa siku zote. Mambo ni moto sana, muda ni mchache. Unasema kwamba da aisee, mambo ni mengi, muda ni mchache kweli. MWIJAKU umekiri leo hii unalelewa na mwanamke wako. Aha, ni hatari jamani. Hizo ni baadhi ya komenti za watu. Sijui una maoni gani, weka comment yako hapo chini sisi tutakutana, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kisha tunapata taarifa zote ambazo tunapita nazo kila wakati. Na subscribe kwa kusema maandishi kwa subscribe ambayo ni mekundu hapo, itatokea alama ya kengele, unaigusa mara moja hapo, unakuwa umeturn on notification. Kwa hiyo kila tunapopostia unakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kupata updates kwa wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Mimi naitwa Kerry, kazi yangu ni kuripoti na kuletea updates zote za mastaa wetu kutoka Tanzania na nje ya Tanzania. Usisahau kulike na comment, twende pamoja. Chao, see you